Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Dalini Media, popote tunakufikia. Naam, habari, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi maalum vya maonyesho 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Ikumbuke kwamba sisi tumejikita hapa katika jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Kuna taarifa na elimu muhimu sana kwako mwananchi, hasa unayekuja katika maonyesho haya ya mwaka huu. Kwa leo tutakaa hasa katika eneo la idara ya bajeti. Mwenyeji wetu ni Emmanuel Benedicto Matiku, yeye ni afisa mwandamizi wa fedha hapa kutoka Hazina. Bila shaka yeye atatupitisha na hasa kutupa nini ambacho wanafanya huko Hazina, lakini kikubwa ni kuhusiana na masuala ya bajeti. Matiku, kwanza hongereni kwa kuja kwenye maonesho.
Asante sana mtangazaji.
Nini kikubwa
Kimsingi kama ulivyotangulia kusema, tuko hapa kwa kuhabarisha umma juu ya majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Idara ya Bajeti ya Serikali. Wananchi kuja hapa wataweza kujionea na kufahamu kazi zinazofanywa na Wizara ya Fedha kwa ujumla wake, lakini majukumu mahususi ya kila idara iliyoko katika banda hili.
banda
Sisi kama idara ya bajeti ya serikali tumejiandaa kuhabarisha umma juu ya vipaumbele vya bajeti ya serikali, mambo ya msingi ambayo serikali imepanga kuyafanya kwa mwaka huu wa fedha na fursa ambazo wanaweza wakazipata kwa kutembelea hapa. Kwa jumla mambo ni mengi, lakini labda kwamba ungependa kufahamu, wananchi watakapokuja hapo wangependa kufahamu majukumu kwanza ya idara ya bajeti ya serikali.
mnaoelimisha majukumu
Ndio. Idara ya bajeti ya serikali ni moja ya idara kati ya Wizara ya Fedha na Mipango ambazo ziko chini ya fungu 21 Hazina. Yenyewe imekasimiwa majukumu ya kusimamia kwa ujumla bajeti ya serikali. Lakini majukumu mengine ni kuandaa mwongozo wa maandalizi ya mipango na bajeti ambao kitabu chake tuko nacho hapa. Kwamba MDAs wanapoandaa bajeti za serikali wanakuwa wako guided na mwongozo. Kwa hiyo huko mwongozo
Hiki hapa. Ngoja twende pole pole. Kwa hiyo mwananchi akifika hapa anauona ule mwongozo kupitia kitabu hiki, na mwananchi yoyote yule.
wa maandalizi ya mipango na bajeti ya serikali, wananchi yoyote.
Ndio.
Kiacha hiyo, sisi tunasimamia sera za kibajeti kwa maana sera za matumizi. Vile vile tunaandaa mishahara ya serikali, tunasimamia bajeti ya mishahara ya serikali. Kwa hiyo kama wako watumishi wa serikali na umma kwa ujumla wanataka kufahamu juu ya namna gani mchakato wa mishahara inaandaliwa, kama kuna malimbikizo, taratibu zinazofuatwa kuhusiana na malimbikizo ya mishahara, hii ni sehemu sahihi. Vile vile ndugu mtangazaji, tunatoa ufafanuzi kwenye kamati ya bunge ya bajeti. Kamati ya bunge ya bajeti, kama utafahamu, bajeti inapowasilishwa bungeni, kamati ya bunge ya bajeti huwa ndio ina jukumu la kuipitia ile bajeti kwanza kabla baada ya kuwa kamati za sekta zimeshakamilisha. Kwa hiyo tunatoa ufafanuzi wa masuala ya kibajeti kwenye kamati ya bunge ya bajeti. Lakini tunasimamia bajeti za wizara, halmashauri, mikoa na taasisi za umma. Taasisi zote ambazo zinapata ruzuku ya serikali kutoka kwenye kofa za serikali na kwa ujumla taasisi za serikali. Lakini zaidi ya hiyo tunafanya ufuatiliaji wa matumizi ya serikali, kwamba tunatoa fedha. Sasa zile fedha zinakwenda wapi? Lazima tunafuatilia. Naweza nikasema hayo ndio majukumu makubwa ya idara ya bajeti ya serikali. Kwa hiyo kwa umma kuja hapa pamoja na kupata shughuli tunazozifanya, lakini vile vile wanaweza wakaifahamu bajeti ya serikali ya mwaka huu. Hii vipaumbele vyake ni vipi? Imejikita kufanya mambo gani? Kwa hiyo tunapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wetu waweze kuja kujionea na kufahamu mambo mbalimbali tunayotekeleza.
Na baadhi ya wananchi ambao wameanza kuja hapa, shauku yao au kiu yao kutaka kufahamu haya masuala ya bajeti, wanauliza masuala gani hasa kwenye bajeti?
Asante ndugu mtangazaji. Wananchi wengi tunaowapata hapa, wengi wanataka kufahamu vipaumbele vya bajeti ya serikali. Manake wanapata taarifa, bunge lilihitimisha juzi hapa, lakini kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakipata taarifa mbalimbali juu ya bajeti ya serikali, vipaumbele. Sisi tuko hapa kuwahabarisha kwamba bajeti ya sasa Ni kimsingi ni mwendelezo wa bajeti zilizopita ambazo zimezingatia vipaumbele vya mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano. Sasa mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano ulioanza kama miaka mitatu iliyopita ndio umeainisha vipaumbele ambavyo vinazingatiwa katika kipindi cha miaka mitano. Kwa hiyo hii bajeti ni mwendelezo wa vile vipaumbele. Vile vipaumbele ni vipi? Ndugu mtangazaji, vipaumbele hivyo ni pamoja na kuchochea uchumi na viwanda, sawa, kwa maendeleo ya watu, sawa, kukuza uwezo wa uzalishaji viwandani, sawa, kuchochea maendeleo ya rasilimali watu na kukuza ujuzi, sawa. Sasa hivi vipaumbele kama vilivyoainishwa katika mpango wa tano wa maendeleo ya taifa viko reflected vipi kwenye bajeti ya sasa? Yaani kwenye trilioni 44.3 hizi ziko sehemu kama tatu ambazo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vinatekelezwa. Kwa hiyo maeneo muhimu ambayo bajeti ya mwaka huu itazingatia ni kwenye sekta za uzalishaji, kwa mfano kilimo, mifugo, uvuvi, madini, mali asili na utalii. Kwa hiyo vile vipaumbele vimeelezewa katika hizo sekta za uzalishaji, lakini vile vile kuna miundombinu wezeshi. Miundombinu wezeshi ni miundombinu ya barabara, sekta ya uchukuzi pamoja na miundombinu ya power supply, kwa maana miundombinu ya nishati, kwamba huwezi kusema una uchumi jumuishi bila kuwa umewezesha miundombinu, na huwezi kusema uta improve uzalishaji viwandani kama sehemu ya kipaumbele kabla huja improve productivity. Kwa hiyo sehemu ya pili ya vipaumbele vya bajeti hii ni kuwezesha miundombinu wezeshi, kwa maana mabarabara, madaraja, vivuko vya majini na vitu kama hivyo. Lakini sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo imezingatia vipaumbele hivi ni ile wanasema social service, huduma za jamii, kwa maana ya maji, afya na elimu. Kwa hiyo sasa wananchi watakapokuja, kama watataka kujua specific miradi, ni miradi gani sasa iko kwenye miundombinu wezeshi, ni miradi gani ipo kwenye huduma za kijamii, ni miradi gani ipo kwenye uzalishaji, hapo wataweza kujua sasa.
Umeongelea kwenye miradi, umeongelea malengo hayo ya miaka mitatu. Kuna hili swala la miradi ya kimkakati inahusianaje sasa ili kuwanufaisha wananchi waingie moja kwa moja katika mnyororo?
Ndio.
Likoje ndani ya bajeti?
Sasa kwenye uchumi jumuishi, sawa, miradi ambayo inatekelezwa kwenye uchumi jumuishi ni pamoja na kuwezesha miundombinu. Umesema swala la reli, sio? Reli ya SGR. SGR ni sehemu mojawapo ya miundombinu wezeshi. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu, serikali imetenga trilioni 1.5 kwa ajili ya kuendeleza reli ya SGR. Kwa hiyo ile ni miradi, ile miradi unajua imegawanyika. Iko miradi ya kimkakati ambayo tunaanzisha miradi mipya na kukamilisha miradi inayoendelea. Lakini iko miradi ya kielelezo. Kwa hiyo hii reli ya kati ni moja ya miradi ya kielelezo. Na iko mingi, iko ya Julius Nyerere. Iko Julius Nyerere ndio ina trilioni 1.5. Hii trilioni 1.1 ya SGR, iko miradi ya gesi, iko miradi ya umeme, bomba la mafuta, hiyo yote ni miradi ya kielelezo.
Bomba la mafuta viendelezwe.
Kwa hiyo bajeti ya mwaka huu inaendeleza miradi ya kielelezo na miradi ya kimkakati.
Kwa kumalizia basi, anayekuja kwenye maonyesho hayo unamwambia nini kuhusiana na masuala ya elimu ya bajeti?
Kimsingi sisi tunawakaribisha wateja wetu wote, wananchi, wafanyabiashara, hata wanafunzi waje kujifunza. Kwa sababu haya mambo tunayosema hapa ni summary, lakini mambo ni mengi. Ukienda kwenye sekta ya elimu kila mtu ana uwezo wa kujifunza. Serikali imejipanga namna gani kuweza kumwezesha.
Yeah.
Naweza kusema hivyo.
Tanzania kwa leo, hayo ndio nimekudokolea kwa kifupi angalau kwa leo. Ikumbuke tu kwamba bado mwendelezo wa vipindi hivi maalum vya maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba yataendelea kukufikia wewe kutoka katika jengo hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa sasa hivi nimpishe mwenzangu Consolata Msungu, pia yupo katika mojawapo ya mabanda yanayoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu ya Sabasaba.
Mimi ni Godfrey Kusolwa.
Ni katika maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Bado Ndalini Media tunaendelea kukujuza yale yote yanayojiri katika maonyesho ya. Shukrani sana Godfrey Kusolwa naye kwa kuendelea kuwajuza wananchi. Ni katika banda la mahakama ya Tanzania. Tunakwenda kusikia mengi na leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na mahakama inayotembea ama mobile court. Tutakwenda kusikia mengi katika mahakama hii, lakini kubwa zaidi mahakama hii pia hata wale watu wenye mahitaji maalum wana uwezo wa kusikilizwa kwa sababu hata wao wana sehemu yao pia ya kuweza kuwafikisha kufika ndani kusikilizwa matatizo yao yote. Ni katika maonyesho ya Sabasaba. Tutakwenda kusikia mengi katika banda hili. Kama nilivyokuambia toka hapo awali, mahakama hii inayotembea pia hata wale wenye mahitaji maalum wana uwezo wa kufika na kupata huduma hii katika banda hili la mahakama inayotembea. Na hapa niliposimama ndipo wale watu wenye mahitaji maalum wana uwezo wa kupanda na kufika katika mahakama hii. Niko na Simon Eliza ambaye yeye ni hakimu mkazi mahakama ya mwanzo kituo jumuishi Temeke. Mr. Eliza, karibu sana katika kipindi chetu. Natamani sana kujua hii mahakama inayotembea ni mashauri mangapi imeweza kusikiliza katika jamii yetu inayozunguka?
Asante sana ndugu mwandishi. Mahakama inayotembea ilianza kufanya kazi toka 2019 ambayo ilikuwa ni Julai, mwezi Julai 2019, na toka 2019 Julai hiyo mpaka mwezi Mei mwaka huu 2023, tumefungua mashauri 3644 jumla ya mashauri yote kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Na kati ya hayo mashauri ambayo yameamuliwa kwa maana ya maamuzi kutolewa ni mashauri 3566. Kwa hiyo mashauri ambayo yako pending ni 78 peke yake.
Labda maoni yako ni nini? Ni kipi ambacho unaweza kumwambia mwananchi anayekutazama sasa hivi ni afike katika banda hili, ni kitu gani kizuri ataweza kukipata katika mahakama hii inayotembea? Unamshauri nini pia?
Ninamshauri mtu au Mtanzania ambaye amefika kwenye viwanja vya Sabasaba anaweza kutembelea, kwa sababu hapa tunatoa elimu, sio kufungua mashauri, labda sio kwa watu kufungua mashauri na kusikilizwa peke yake, tunatoa pia elimu. Lakini pia kwamba labda mtu anataka kufungua shauri au labda ana jambo linalomtatiza kisheria, tunampa elimu. Na hapa tunataka kuwaelimisha zaidi kwamba hawana sababu ya kusumbuka. Mahakama inayotembea ipo, inasikiliza mashauri kwa muda mfupi, na kwa faida tu ya watakaofika hapa watafahamu kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam tuko katika wilaya 4. Siku ya Jumatatu tunakuwa Kinondoni, eneo la shule ya msingi Bunju A. Na siku ya hiyo ni Jumatatu. Jumanne tunakuwa Kibamba kwa maana ya wilaya ya Ubungo. Jumatano tunakuwa Temeke hapa eneo ambalo linaitwa Buza. Na Alhamis tunakuwa Chanika ambayo ni wilaya ya Ilala. Kwa hiyo wakifika hapa watapata elimu, wataelimishwa, lakini ikiwapendeza wanaweza kufungua shauri hapa na tukawasikiliza.
Bado tunaendelea kusalia katika banda hili la mahakama ya Tanzania katika maonyesho 47 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Na hapa niko na Mr. Moses Ndelo ambaye yeye ni mkurugenzi msaidizi idara ya usimamizi wa mashauri. Bado kuna mengi ambayo tunatamani kujua kuhusiana na mahakama inayotembea. Mr. Moses, natamani sana kujua nyinyi kama mahakama ya Tanzania, mikakati yenu iko vipi katika kuongeza hizi mahakama zinazotembea, kwa sababu tunajua kuna watu ambao wako sehemu ambazo ni mbali sana kufikia mahakama.
Asante sana. Sisi tuna mipango kabambe kabisa. Tumejipanga vizuri, tumejizatiti vizuri kuhakikisha kwamba ile kiu ya wananchi tunaifikia kwa wakati na kwamba wananchi wanataka kupata huduma iliyokuwa bora, huduma ambayo iko karibu. Kwa hiyo hizi gari mbili tu ambazo tumekuja nazo za mahakama inayotembea zimeshaonesha watu mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wanazitaka. Kwa hiyo tumeamua sasa kuongeza, kupanua uwigo wa kutoa huduma hii. Tunatarajia sasa kuja na magari mengine 6. Kwa hiyo tunaongeza mahakama zinazotembea zingine 6. Na kama unavyoliona sasa hivi, nafikiri mmeshaona hii mahakama yetu jinsi ilivyo. Tunataka tuje na sasa na mahakama zinazotembea zenye muundo tofauti kidogo, muundo ambao unakuwa ni wa kisasa kabisa, magari ambayo yanakuwa ni ya kisasa kabisa. Kwa sasa hivi tunakuja na mabasi. Unajua basi lilivyokuwa lina nafasi kubwa, linaweza kuchukua hata vikao viwili kwa wakati mmoja. Kwa tutakuwa tuna mabasi, tutakuwa tuna magari mengine ambayo yatakuwa yana muundo wa lori lakini ni makubwa zaidi haya ambayo tuko nayo hivi sasa hivi, lakini tutakuja pia tutaongeza magari mengine ambayo yanafanana na hii. Kwa hiyo tutakuwa tuna jumla ya magari 6. Kwa hiyo wananchi
Hayo sita ndo mnayoongezea mapya.
6 yanaongezeka na haya mawili tuliokuwa nayo sasa yanakuja kuwa magari 8. Kwa hiyo tutakuwa tuna mahakama zinazotembea 8. Na tuishie hapo. Hiyo ni awamu ya pili. Tutakuwa tunaendelea.
mpaka tuhakikishe sasa tumesambaa nchi nzima. Kwa hiyo mkakati tuliokuwa nao sisi ni mkubwa sana.
Natamani kujua faida yake ni nini kwa hii mahakama inayotembea, lakini unamwambia nini mwananchi kuhusiana na hii mahakama inayotembea?
Mahakama inayotembea ina faida sana kubwa kwetu sisi mahakama na kwa wananchi pia. Unajua sisi tumeona kwamba wananchi wetu wanapata tabu kubwa ya kusafiri umbali mrefu kutoka kule wanakoishi kuja kupata huduma ya mahakama mahakamani. Unajua tunatakiwa tuwe tuna mahakama za mwanzo katika kata zote ambazo ziko hapa Tanzania, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado hatujafika hata nusu ya ile mahakama za mwanzo katika kata ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwamba tutumie hizi mahakama zinazotembea tuweze kukava baadhi ya maeneo ambayo yale bado mahakama zetu hatujajenga. Kwa hiyo unaona maeneo yale ambayo yalikuwa hayana huduma za kimahakama, sasa tunatumia mahakama inayotembea tunafikisha huduma ile mahakama kule karibu na wananchi. Kwa hiyo unaona hiyo ni faida moja hapo. Lakini tunataka mwananchi asipoteze wakati mwingi wa kutafuta huduma za mahakama, kwa sababu ndio kimekuwa kilio kikubwa sasa hivi kwamba mashauri yanakaa muda mrefu sana mahakamani. Sasa tukasema tuje na mahakama inayotembea na tuseme sasa mashauri yanasikilizwa ndani ya siku 30 tu. Umeona? Kwa hiyo ndani ya siku ya 30 sisi tunaamini kwamba huyu mwananchi huu muda tutakuwa tumemtendea haki, aenda kufanya shughuli zake zingine za uzalishaji mali. Lakini pia tunaokoa zile gharama zake za usafiri. Mathalan sasa hivi hapa Dar es Salaam sisi tuna hichi kituo jumuishi cha utoaji haki hapa Temeke ambacho ndio kinasikiza mashauri yote ya mirathi, ndoa na talaka. Sasa unaweza kuona hiki kituo kiko Temeke cha ng'ombe, si ndio? Kwa hiyo mtu anatoka kule Boko Bunju anatakiwa safiri mpaka aje huku Temeke. Dar es Salaam unaifahamu jinsi foleni zilivyo, miundombinu yetu jinsi ilivyo, usafiri na nini, japo inaboreshwa lakini bado sisi hakimu anatoka hapa Temeke anaenda kule Boko Bunju anatoa huduma ya mahakama kule kule. Kwa hiyo huyu mtu tumeokoa gharama zake za usafiri, tumeokoa muda wake. Na nikwambie kuna wale watu wa chini kabisa ambao tumewalenga, wale watu maskini wale. Nakwambia ukipiga hizo gharama zake mpaka shauri itakavyoisha, bali likichukua miezi 6, unaweza kuona ametumia 30,000 mpaka 50,000.
Ni mengi tunaendelea kuyapata katika banda la mahakama ya Tanzania kwenye maonyesho ya Sabasaba. Bado hatujaishia hapa, tutaendelea katika Mahakama Kuu ya Masjala Kuu, tunapo tutakwenda kusikia mengi nini hasa wanafanya katika maonyesho haya ya Sabasaba. Bado tunaendelea kusalia katika banda la mahakama ya Tanzania kwenye maonyesho ya 47 ya Sabasaba, na hapa nipo Mahakama Kuu Masjala Kuu, napo tutakwenda kusikia mengi, nini hasa wanacho, lengo lao ni nini kuwa katika maonyesho haya ya 47. Ninatamani sana kupata kujua lengo la Mahakama Kuu Masjala Kuu ni nini hasa katika maonyesho haya ya Sabasaba.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Hussein Mushi, naibu msajili Mahakama Kuu, niko katika kitengo cha Masjala Kuu. Ya lengo la uwepo wa Masjala Kuu katika maonyesho haya ni kutaka kutoa elimu kwa wananchi, kuwafahamisha uwepo wa Masjala Kuu katika muundo wa mahakama, kwamba uwepo wa Masjala Kuu unahusika hasa katika kuratibu shughuli pamoja na kusimamia shughuli za kanda za Mahakama Kuu pamoja na shughuli za mahakama za chini, na pia inaratibu shughuli za uteuzi pamoja na usajili wa mawakili wa kujitegemea pamoja na madalali wa mahakama na wasambaza nyaraka za mahakama.
Okay. Na katika hii Mahakama Kuu Masjala Kuu majukumu yenu ni yapi hasa mtu akitaka?
Ya majukumu ndio haya kama niliyosema, lakini pia yana jukumu la kusikiliza baadhi ya mashauri yakiwepo mashauri ya rufaa kutoka katika mahakama za kijeshi. Pia inasikiliza mashauri yanayohusiana na masuala ya kikatiba, yanasikiliza pia mashauri yanayohusiana na haki za binadamu, na pia inasikiliza judicial review ambazo zinatokana na prerogative orders ambazo mara nyingi yanakuwa ni maamuzi ya kamati za taasisi mbalimbali. Yeah. Na pia shughuli kuu zingine ni hizo za usimamizi na uratibu wa majukumu ya mahakama, ya vituo vya mahakama, kwa maana katika ngazi za kanda, division pamoja na mahakama za chini zote, na pia tunasimamia na kuratibu shughuli za uteuzi pamoja na ufanyaji kazi wa mawakili wa kujitegemea pamoja na madalali na wasambaza nyaraka za mahakama.
Okay. Sawa, katika maonyesho haya ya Sabasaba ni lipi hasa unaweza ukamwambia mwananchi akifika kwenye hili banda la Mahakama ya Tanzania atapata na ataburudika nacho kwamba kweli leo nilikuwa katika banda la Mahakama ya Tanzania?
Ya mwananchi akifika katika banda hili kwanza ataweza kufahamu kwamba Masjala Kuu inaongozwa na Mheshimiwa Jaji Kiongozi ambaye ndio msimamizi wa masjala zote za Mahakama Kuu pamoja na mahakama za chini. Na pia utaona majaji ambao waliwahi kuhudumu kama majaji wakuu, majaji viongozi kwa miaka iliyopita. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia ya kusoma na pia tutawaelewesha taratibu za kusajili mashauri katika ngazi hii ambayo kwa sasa hivi yanasajiliwa kwa kutumia TEHAMA.
Okay.
Ni e-filing process ya teknolojia.
Mambo ya teknolojia.
Na pia wataeleweshwa pia, pamoja na kwamba wataeleweshwa katika mabanda mengine namna ya kuweza kupata maamuzi ambayo yametolewa katika ngazi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani kwa kutumia Tanzilii ambayo pia tutapata huko baadaye.
Naam, huyo ni Hussein Mushi ambaye yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Masijala Kuu, ameweza kutueleza mengi. Kikubwa tu wewe mwananchi unatakiwa kufika katika banda la Mahakama ya Tanzania. Kuna elimu mbalimbali utaweza kuzipata, lakini pia kuna huduma nyingi utaweza kuzipata katika banda hili la Mahakama ya Tanzania. Jina langu ni Consolata Msungu. Nikupeleke kwake Godfrey Kusola, na yeye pia ataendelea kukujuza yale yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba. Ndaleni Media, popote tunakufikia.
Kila uchwao michezo ya kubahatisha nchini Tanzania imekuwa ikishamiri, lakini ipo miiko na kanuni na taratibu zinazoiongoza michezo hiyo. Bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania GBT ndio wenye jukumu hilo la kuweza kupima usawa na haki ya michezo hiyo ya kubahatisha. Lakini wao wanao ujumbe muhimu kwako wewe mwananchi, hasa unayependa kushiriki katika michezo mbalimbali ya kubahatisha. Hebu twende ndani tuone nini hasa ambacho wamejiandaa kwa msimu wa mwaka huu wa Sabasaba. Mwenyeji wangu ni Ibrahim Sikana, yeye ni afisa kutoka bodi hii. Kwanza kuongereni kwa kuja kushiriki maonyesho ya Sabasaba.
Asante sana, asante sana, asante sana. Naam, kama ulivyonitambulisha, naitwa Ibrahim Sikana, afisa kutoka GBT. Tunawakaribisha sana wananchi wote, wadau na umma kwa ujumla kutembelea katika banda letu lililopo viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya 47 ya biashara kimataifa. Majukumu yetu ama jukumu letu la msingi ni kusimamia na kudhibiti hii sekta ya michezo ya kubahatisha nchini.
Na wito wako nini sasa kwa wanaokuja, wanaoendelea kuja ndani ya bodi ya michezo hii?
Naam, wito wangu nawakaribisha waendelee kuja kwa wingi. Tunataka tutoe elimu iwafikie makundi yote, lakini hasa vijana, namna bora ya kushiriki hii, kupata dhana halisi ya michezo hii ya kubahatisha ni nini, kwa maana ya kwamba ni sehemu tu ya burudani wala sio chanzo cha ajira, kwamba sio sehemu ya kwenda kujiongezea kipato. Namna gani wacheze kistaarabu, watumie kiasi cha ziada na wajue ukomo wa kuacha kucheza, lakini pia waje wajifunze namna tunavyopambana hii sekta kwa kuilinda jamii, kwa maana ya kwamba watusaidie pia katika kuwadhibiti watoto chini ya miaka 18, kwa sababu lengo kubwa tunataka tasnia iwe yenye tija kuliko madhara ambayo yanaweza kujitokeza.
Asante. Ni Ibrahim Sikana, yeye ni afisa GBT. Yapo mengi ambayo katika msimu huu wa Sabasaba utayashuhudia kutoka ndani ya jengo hili. Sasa kwa sasa, hebu tuende nikupeleke katika baadhi ya wadau lakini na washiriki wa maonesho kwa mwaka huu, wana yapi ya kutuambia?
Kwa majina naitwa Grace Kaijage, ni meneja huduma kwa wateja kutoka Biko Tanzania, Bahati Nasibu wa Tanzania. Biko Bahati Nasibu wa Tanzania tumeshiriki maonyesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Tanzania. Tupo ndani ya jengo hili la Gaming Board ambao ndio bodi ya michezo ya bahati nasibu ya Tanzania. Biko tuna vitu vingi sana ndani ya msimu huu wa Sabasaba. Tuna kitu kinaitwa Biko Boost ambayo unashinda hadi mara 10 ya dau lako. Yaani unaweka buku unapata zaidi ya buku. Kwa hiyo mimi nachopenda kuambia karibuni sana, karibuni Sabasaba kumenoga, Sabasaba ni pazuri. Na Biko, kama una swali lolote kuhusu Biko, ukija hapa tutakusaidia. Unataka kujua jinsi ya kucheza tutakusaidia. Una ushauri unataka kutupatia tunapokea. Karibu sana na tutakuhudumia.
Waliokuja kwenye maonesho, nini hasa wanachochukua na shauku nacho kwenu?
Wanaokuja kwenye maonyesho wakifika hapa tunacheza live. Tuna Biko live, kuna gurudumu hapo linalozunguka na ushindi live unauona. Kwa hiyo wakifika hapa kwanza watapata zawadi. Tunatoa zawadi nyingi, tuna t-shirt, tuna zawadi kibao na pia unashinda papo hapo hapa. Yaani unaweza ukaingia na buku ukatoka na mamilioni ya pesa.
Mshiko nje nje, tukiwa tunatoka hapa ukoje? Unatupa mshiko hapa au inakuwaje?
Mshiko upo, kwa hiyo wewe mwenyewe shika simu yako, ukiwa na simu ukiwa na buku, wewe ni mtaji tosha au ni milionea tayari. Kwa hiyo sisi tunapenda kusema kwamba Biko Boost,
Jipangie ushindi.
karibuni sana Watanzania.
Naitwa Samia Braces Makena, natokea Cleopatra Gaming of Tanzania. Kampuni yetu inajihusisha na michezo ya bahati nasibu, michezo ya kubahatisha. Kampuni yetu imesajiliwa kihalali kabisa na inajulikana na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Makao makuu yetu yanapatikana Tabata kwa Bibi Segerea. Kampuni yetu inapatikana mikoa yote ya Tanzania kama vile Arusha, tuko Morogoro, tuko Dodoma na sehemu zingine. Pia kampuni yetu ina mashine nyingi sana kama vile tuna EVT, tuna Novomatic, tuna Easy Region Gaminator, then tuna michezo mingi zaidi ya 1000. Tuna michezo ya 77, tuna michezo ya Gun Roulette, tuna michezo ya Free Games hivyo yani. Na kampuni yetu ipo kihalali, maanake siku hizi kuna mashine ambazo hazitambuliki na Bodi ya Michezo Tanzania. Cleopatra Gaming Board tunatambulika kwa sababu mashine zetu zipo sehemu ambazo zimehalalishwa na then zina stika ya Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kuna mashine ambazo sio halali, wateja wanabidi wajiepushe kucheza mashine ambazo hazitambuliki na game na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Mashine hizo zinakuwa zinakuwa kichochoroni, sehemu ambazo sio rasmi, na pia zinakuwa hazina ile nembo ya Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza, unawaambia nini wateja wanaokuja Sabasaba hapa? Ni mara ya kwanza nyie kushiriki.
Kwa sababu ni mara ya kwanza, tunawaambia kwanza waje kwenye banda letu ili C188, waje kwa wingi, waje kucheza, tuko live, ukishinda unapewa hela yako. Kwa sababu ni mara ya kwanza, tunawaambia wajitahidi sana, yani kikubwa tunachokipenda nao pia wajitahidi kujiepusha kucheza mashine ambazo hazijahalalishwa na hazitambuliki na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Pia wazingatie umri kwamba wacheze ndani ya miaka 18 na kuendelea, then hivyo yani kwamba sio ajira, wacheze kwa ajili ya kujirefresh. Sio mtu anakuja kutwa nzima yani anategemea kwamba atakuja atapatia hela hapa, hapana, ni kwa ajili tu ya kujiburudisha.
Mwananchi, baada ya kuzungumza na watoa huduma mbalimbali kutoka kampuni za michezo ya kubahatisha hapa katika maonyesho ya Sabasaba, na nimekutana na mwenyeji wetu hapa Zena Athmani, yeye ni afisa mwandamizi mawasiliano na elimu kwa umma GBT. Hongereni kwa mwaka huu, kikweli mnastahili heshima.
Asante sana, tunashukuru. Ni jitihada zetu GBT, lakini kwa kushirikiana na wadau ambao ni wawekezaji hapa nchini.
Kauli mbiu sasa inahusianaje na maana mwaka huu umekuja kwa kishindo sana?
Ya, unajua kwenye hii sekta ya mchezo wa kubahatisha wawekezaji asilimia karibu 90 ni kutoka nje. Kwa hiyo kauli mbiu hii ya kusema kwamba Tanzania ni mahali salama na sahihi pa uwekezaji kwetu sisi kama Gaming Board ni sahihi kabisa, kwa sababu wawekezaji wangeweza kwenda nchi yoyote nyingine, lakini wakachagua kuja Tanzania. Hii inamaanisha nini? Kwamba Tanzania kweli ni sehemu sahihi na salama pa uwekezaji na biashara. Sasa hivi tunaendesha kampeni ya Fichua Tokomeza Mashine Haramu. Kwa hiyo wito wetu ni kwa jamii. Hizi mashine za michezo ya kubahatisha zina maeneo yake maalum ambayo ni kwenye baa na maduka maalum ambayo yanaitwa slot shop. Sio tofauti na hapo. Kwa hiyo ukiona mashine kwa mama ntilie, kwa mangi, saluni, popote maeneo kama hayo, ujue kwamba hiyo mashine sio halali na ni haramu. Kwa hiyo toa taarifa kwa Gaming Board au kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu.
Ni Zena Athmani, yeye ni afisa mwandamizi wa mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT. Na kutoka hapa nimeweza kupata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa GBT. Yeye ujumbe wake mkubwa ni nini katika maonesho haya ya Sabasaba kwa mwaka huu ambayo yanaendelea kunoga kila uchwao?
Niseme tu kwamba kwanza ni wakaribishe wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kufika kwenye banda letu la Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ama kwa kifupi GBT. Nichukue fursa hii kuwafahamisha Watanzania kuwa GBT inatimiza miaka 20 tokea ilipoasisiwa mwaka 2003 mwezi Julai.
Na hongereni.
Kwa hiyo ni miaka 20, ina safari ndefu na kuna mengi ambayo tuna ya kujivunia.
Hongereni sana. Bila shaka michezo ya kubahatisha nchini kila uchwao inaendelea kushamiri tangu unasema ni miaka 20. Imekuwaje sasa kwa picha kubwa mpaka miaka 20?
Miaka 20 ya sekta hii imekuwa na manufaa makubwa. Kwanza, lengo la kuasisiwa kwa sekta hii ilikuwa ni kwamba iweze kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali kwa maana ya mapato ya kodi, lakini na sio kwa ya kodi. Kumekuwa na mchango wake, mchango wa sekta hii umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka na vile kuakisi kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa na serikali. Lakini zaidi ya yote kuna ajira kwa Watanzania ambayo imetolewa na Watanzania wengi sana wameajiriwa katika sekta hii.
Wanaokuja sasa ndani ya jengo hili lililopendeza kabisa hivi unawaambiaje kwenye Sabasaba?
Watu wasikose kupita banda letu. Mwaka huu kuna elimu juu ya sekta hii. Najua Watanzania wengi hawajui sekta hii. Sekta hii ni ya burudani. Tuna waendeshaji wetu ambao wanaendesha michezo mbalimbali. Mkija hapa mtajionea na mtashiriki, lakini mtapata na elimu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtavipata mwaka huu. Karibuni sana banda letu la Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, muweze kupata elimu na kujionea.
Haya, njoo kwenye burudani na kucheza ni kwa busara na kwa kujali pia, na si kwa ajili ya kipato, ni kwa ajili ya kufurahi au furaha. Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Ndalini Media, popote tunakufikia.